Ni alfajiri nyingine ya kupendeza ambayo tunapaswa kujaza nyoyo zetu kwa sifa kwa sababu tunajua hii siku itakuwa ya baraka. Hakuna kitu kizuri kwa hii dunia kama kujitabiria. Na unapojitabiria, unajitabiria yale mambo yote mazuri. Chukua dakika zako kadha wa kadha, ujitabirie. Wewe ambaye unataka kwenda kutafuta kibarua na unajua siku hizi kazi hazipatikani rahisi. Kwa hivyo, chukua hii nafasi kujitabiria ya kwamba popote uendapo utapata kibali, popote uendapo utakubalika, popote miguu yako itakanyanga pamebarikiwa, popote utabisha utafunguliwa. Mungu anatuambia tumuite na yeye ataitika. Usijaribu kutoka kwenda kutafuta kibarua kama haujaita jina la Mungu. Kwa nini? Amesema ukimuita ndio atakuitika. Kwa hivyo kama unalo hitaji ambalo unaliona likiwa gumu kwako, imagine kwa Mungu hilo jambo sio ngumu, ama hilo hitaji sio ngumu. Unahitaji tu kupiga magoti na kumuita na kumwambia ya kwamba akusaidie, akutetee, akulinde kwa sababu hauwezi chochote bila yeye. So, alfajiri hii ni wakati mwingine wa kujirudi, kuyaona makosa yako na kupima uhusiano wako na Mungu. Wewe na Mungu mmekuwa mkipelekana vipi? Wewe unajijua na Mungu anakujua. Si mnaimbanga, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. So, enda mbele zake Bwana kwa sababu yeye ndiye anakufahamu, na mwambie hitaji la moyo wako. Mwambie unahitaji kazi, mwambie unahitaji mtoto, mwambie unahitaji pesa. Na ukifanya hivyo mambo utaona yakinyooka. Bila shaka Mungu hawezi muacha mja wake. Ndiyo maana unastahili kunyenyekea na kumwelezea shida zako, kwa sababu ameyatega masikio na yupo tayari kukubariki iwapo uta surrender your life to him. Surrender your life to him, na utajionea mazuri ambayo amekuwekea. Naendelea kukufahamisha pale Favored Wanyu, tuko 101 subscribers, bado hatujaongezeka. Pale YouTube unaweza kunitafuta, ushare, usubscribe, ulike na ucomment. Acha nikuombee.
Baba, tunakuja mbele zako alfajiri ya leo tukikushukuru. Tunakushukuru kwa vile umekuwa mwema na tunasema ni asanti kwa sababu wewe ndiye unayelisha ndege wa angani. Tunasema ya kwamba tunangoja muujiza kutoka kwako. Tunajua haujawahi kutuangusha na sisi hatutawahi kukuangusha. Ikiwa kuna mwenye dhambi ambaye amekuja mbele zako utampokea, na tunaomba ya kwamba ukaweze kumfanya awe kiumbe kipya, na tunaomba hayo machache na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ungependa kukua na mimi ama kusimama na mimi, namba ni 0729 609 440. Namba ya kikombe cha mchungaji ni 0729 609 440. Namba tena ya kikombe cha mchungaji ni 0729 609 440. Kila shilingi inayopokewa itakubalika. 0729 609 440. 0729 609 440. Niyo ni ya M-Pesa. 0729 609 440.